Tunataka kuangalia juu ya maisha ya Ruthu, na bahati nzuri kila mara nyingi umesikia habari za Ruthu. Yeye ni Moabi, sio Mwisraeli, ni mwali wa mwanamke anayeitwa Naomi, mke wa Elimeleki, Mwisraeli wa Bethlehemu, ambaye Elimeleki na Naomi walienda huko Moabu kwa ajili ya chakula kwa sababu ya njaa iliyokuwa juu ya uso wa nchi. Ukumbuke Moabu ni Jordan ya leo. Kwa hiyo walienda Jordan Aman, ambako walienda kutafuta chakula, na walikaa huko zaidi ya miaka 10, na Biblia inasema baada ya miaka 10 kupita, Naomi alikuwa na watoto wawili, mmoja anaitwa Mahaloni na mwingine anaitwa Kilioni. Na miaka 10 walioa wanawake wa Kimoabu huko Jordan, lakini pia wanawake waliitwa Ruthu na mwingine aliitwa Orpa. Na hawa wanawake walikaa na hawa wanaume zao Mahaloni na Kilioni kwa umri wa miaka 10 bila kupata uzao. Na baadaye Mahaloni na Kilioni walikufa, na Naomi akafiwa pia na mume wake huyo aliyekuwa anaitwa Elimeleki. Na baadaye Naomi akabakia na mabinti wawili wa Kimoabu ambao ni wakazawa naye. Lakini pia Biblia inasema baadaye kidogo Naomi alipokuwa anaondoka akawaambia, tafadhali muondoke muende kwenu, mimi ninarudi nyumbani Bethlehem kwa sababu inanipasa nirudi kwetu. Na huyo mwanamke anayeitwa Naomi akawaaga wale mabinti, na hao mabinti wawili Ruthu na Orpa. Orpa akaondoka, lakini Ruthu akaonyesha bidii. Na hapa anazungumza juu ya bidii ya Ruthu. Ruthu akasema, usiniruhusu wala usinilazimishe niondoke, nikuache. Nitaenda pamoja nawe, watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na pale utakapokufa na mimi nitakufa, hapo hapo nitazikwa. Kwa hiyo alipokaza sana kwa bidii, kuonyesha bidii ya kuondoka na huyu bibi, basi Naomi alimruhusu. Waliondoka mpaka Bethlehemu, na Biblia inasema walipofika Bethlehemu, mji mzima walipiga yowe, wakasema, huyu ndiye Ruthu, huyu ndiye Naomi, tumesikia habari zake. Naomi akasema, msiniite tena Naomi, niiteni Mara. Maana ya jina Naomi ni kupendeza na Mara ni uchungu. Nasema niiteni Mara kwa sababu Mungu amenitenda mambo ya uchungu sana. Kwa hiyo hayo ndiyo maisha au background life ya Ruthu. Na alipokwenda Bethlehemu, hawana fedha, hawana chakula. Kile walichokifanya ni kwenda kuokota masazo. Kwa hiyo asubuhi Ruthu aliamka akamwaga bibi, akamwambia bibi, nakwenda kwenye mashamba ya watu wavunao, na mimi niende nikaokote masazo. Na ukumbuke ya kwamba anakwenda kuokota masazo katika shamba ambalo pia kulikuwa kuna njaa. Yaani ndio kwanza mavuno yametokea baada ya miaka mingi kupita bila kuwa na chakula. Kwa hiyo watu walikuwa wanavuna lile shamba, walikuwa wanavuna kweli kweli katika kulimaliza. Na yeye anatoka baada ya watu kuvuna, anakuja nyuma yao, anaokota masazo, anaokota masazo, anaokota masazo ya mashamba ili amtafutie bibi ambaye ni mkwewe Naomi, ampelekee chakula aweze kumtunza. Huyu ni Mmoabi na amekuja mpaka Bethlehemu na ameenda kuokota masazo katika mashamba ya wa Bethlehemu. Kulikuwa kuna wanawake wengi waliompokea Naomi, wakapiga yowe, wakalia mji mzima, lakini hawakuja kumsaidia Naomi chakula. Na maana ninataka nikwambie, watu wengi wanapenda kusikitikiwa sana, na wapo watu wanaoweza kukusikitikia. Watu wa kamati ya mazishi ya kukusikitikia wapo, lakini wa kukusaidia ni wachache. Ukiona mtu anakusaidia, muheshimu. Oh my God, oh my God, oh my God. Wakukusikitikia tu, wakikusikitikia wengi watakusikitikia mno, Wanaosikitika watakusikitikia, wanaokulilia watakulilia kilio cha Kinyakyusa kabisa kabisa. Wanaweza kusikitika sana. Fikiri mji mzima walimpokea Naomi, wakapiga yowe, wakamwambia Naomi amerudi. Biblia inasema mji mzima ulizizima kwa kilio, lakini hakuna mtu aliyekuja na kibaba cha ngano wala kibaba cha unga kumsaidia Naomi. Wangekuwa na chakula, na ulikuwa ni wakati wa mavuno. Nataka unielewe sawa sawa. Ulikuwa ni wakati wa mavuno, na wale watu walijua kwa habari ya Naomi na walilia mji mzima wakamsikitikia, lakini hakuna mtu aliyekuja na kibaba cha ngano kuja kumsaidia Naomi apate chakula. Na kama wangekuja na unga wa kumsaidia Naomi, pale nyumbani pakawa pana chakula, pakawa pana kibaba cha unga, Ruthu asubuhi asingeamka kwenda kuokota masazo katika shamba la Boazi. Kwa hiyo nataka nikwambie, unaweza ukawa na shida na wanaoweza kukusikitikia, kila mtu anakuona tu, oh jamani pole, oh jamani, oh jamani pole, oh jamani pole. Kutana na Wachaga na po ndao kani, oh haiye nawi, oh haiye, haiye hivyo. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza akachukua kitu akakupa. Lakini pia ukaona mtu ameinua mkono wake akakupa kitu, mheshimu na umshukuru sana. Nisaidie kumpigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya,